Na ndani ya nyumbani. Kanisa Katoliki lina kawaida ya kuwatembelea wachungaji, wana wajibu huo wa kuwafikia wagonjwa na kuwapa huduma ya kiroho. Tusipuuzie huduma hiyo, tuwaruhusu wachungaji waje na wawahudumie. Ni swala pia la kiimani, na imani tumesikia imemponyesha binti Yairo na imemponyesha mama huyu. Imani, tuwape nafasi hiyo. Wagonjwa wetu wanapokuwa katika mazingira hatarishi kabisa ya kuelekea kufa, wengine tunaanza kukata tamaa na kuanza kuzungumzia juu ya urithi wa mali za hawa wagonjwa. Ni kukimbia kimbia tu na kuficha ficha documents. Unaficha kadi ya benki, unalazimisha kuigiza mwandiko kwamba nitakapokufa atakayerithi mali hii ni huyu. Mnajikuta kwenye familia wote mna mawazo hayo, kila mmoja anaandika mwandiko wake. Mnapeleka polisi utambuliwe ni mwandiko wa nani, tunakuta sio wa marehemu. Ni tamaa tu. Ni kama vile unasali ngoja afe haraka nirithi. Kwa nini baba hafi? Tuchukue ng'ombe hawa. Kwa nini baba hafi? Tuchukue gari hili. Kwa nini baba hafi? Tufanye hivi. Anafariki, ndio mnaanza kutumia gharama kubwa ya mazishi kuliko matibabu. Huo ni muono mbaya. Tunapashwa kuondoa tabia hiyo. Ni tabia chafu. Jifunzeni kutoka kwangu niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na kama mgonjwa anataka kuacha urithi wake, hawezi kuandika, na ana mtu ambaye anataka adictate maneno, ni vizuri wakawepo mashahidi. Huo ni msaada kisheria, ni msaada kwako unaotoa kwa mgonjwa kisheria. Awepo shahidi anayeyashuhudia maneno hayo. Na kama wewe ni mmoja wa watoto, hutajwi wewe kama ni mrithi, usikasirike, yapokee hayo maneno ya urithi ambayo mgonjwa anajaribu kuyatamka yaandikwe, kupunguza migogoro. Huo nao ni mchakato wa kumuunga mkono mgonjwa asifariki ikawa ni chanzo cha mapigano kwenye familia. Anapofariki inafaa kuwa ni chanzo cha muungano wa familia, ni chanzo cha kutafakari mazuri na mema aliyoyafanya. Ndugu zangu, wagonjwa hawa tunaowajua na tusiowajua wanashiriki mateso ya Kristo. Ameyashiriki kwa njia mbali mbali, mpaka kuchapwa viboko, mpaka kubebeshwa msalaba na mpaka kufa msalabani. Na wengine wakamdhihaki, uliwaokoa wengine, jiokoe nafsi yako. Walimdhihaki, lakini wapo waliomfuata kimya kimya, wakisikitika, wakiomboleza. Mama yake ni mmoja wao. Mitume waliingia mitaani, lakini mama huyu Bikira Maria alikuwa ni mmoja wao mpaka dakika za mwisho. Mama tunza mwanao, mwana tunza mama yako. Ndio maneno aliyowakabidhi Maria na huyo mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Tunapashwa na sisi kujipongeza tunaohusika kutunza wagonjwa na kujichunguza zaidi wale ambao tunashindwa kuwatunza wagonjwa na kuwakimbia. Taasisi zetu zikiwemo makanisa na Kanisa Katoliki limejikita pia katika kutoa huduma hii ya jamii. Tuna mahospitali ya kutosha, tuna vituo vya afya vya kutosha, tuna dispensaries za kutosha. Tunafanya kazi ya Yesu aliyeponyesha wagonjwa.
Wazo la kusema kwamba tunafanya biashara ni wazo ambalo halina mshiko. Kufanya biashara kwa ajili ya mgonjwa ni mbaya sana. Gharama zinazojitokeza katika kuwahudumia wagonjwa hawa wakati mwingine ni ndogo zaidi kuliko zile gharama zinazotumika kutoka vyanzo vingine. Na serikali pia ni hivyo hivyo, inatunza wagonjwa hawa. Na huduma zetu zote ni kwa ajili ya public interest, masilahi ya kitaifa. Tunawahudumia wagonjwa tukipambana na adui ujinga. Hakuna ugonjwa private. Magonjwa yote tuyaite tu ni public. Tunaugua, tutatibiwa, utibiwe serikalini, utibiwe kwenye hospitali nyingine za kanisa. Interest yetu ni kumwona raia anapona na anarudia uzima wake kwa ajili ya kufanya kazi na kuendeleza shughuli za maendeleo kitaifa. Ni vizuri mshikamano uliokuwepo tangu mwanzo kati ya taasisi za kanisa na taasisi za kiserikali katika kuwahudumia wagonjwa ziendelee. Mshikamano huo uendelee kwa sababu tunawahudumia wanadamu wote, na hawa wanadamu ni raia wa Tanzania. Ni vizuri tukatoa mwanya na mazingira hayo yatakayosaidia huduma hii iwafikie wagonjwa kwa urahisi. Awe mgonjwa amechagua kwenda katika taasisi ya kanisa apate kwa urahisi. Amechagua kwenda taasisi ya kiserikali ya tiba apate kwa urahisi, na hakuna roho ya mashindano. Lakini tunaagiza tuweze kutunzwa na roho ya ukamilishwaji. Tunakamilisha wote huduma hizi kwa ajili ya Mtanzania mgonjwa ambaye ni raia. Na kwetu common good ni kupambana na adui maradhi. Hicho ndicho kitu cha maana. Na kama mgonjwa ataomba huduma ya kiimani, ahudumiwe tafadhali. Tusimkataze na wala tusiwe na kupendelea kwamba nenda kwa mwache mwenyewe aseme. Kama atamuomba mhudumu wa Kikristo Katoliki, toa nafasi hiyo. Wewe mhudumu, ruhusu, hata kama yuko kwenye hospitali ya namna gani. Kama anataka kuhudumia na Muislamu, ruhusu ahudumiwe na Muislamu. Ni imani inayomponyesha. Kama akiamini atapona kwa njia ya huduma hiyo, tumruhusu, tusimzuie. Imani ni zawadi. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Tusizuie, tusiseme acha huko. Lakini nitumie nafasi hii ndugu zangu kwa muda mfupi tu. Zimeanza kutokea taasisi za kikanisa zinazodai kuponyesha watu kwa njia ya maombi hadharani katika mihadhara mbalimbali. Tutumie elimu yetu na maarifa tuliyoyapata kutoka katika shule zetu kucheua yapi maombi kweli yanaponesha na yapi ambayo yanatuangamiza. Tuna mifano chungu nzima. Tuna watu wamefariki Moshi huko kwa sababu ya imani, wakaanza kukanyaga mafuta mpako, mafuta matakatifu, mpaka watu wanakufa wakikanyaga mafuta. Mafuta yenyewe naambiwa yalikuwa kwenye plastic bag. Wanategemea yaweke mafuta kwenye karatasi kwenye begi la nailoni, ushindwe kuteleza? Utateleza tu. Na kuteleza wengi hao waliokuwa hapo sio wale wanaofuata huu msemo kuteleza si kuanguka. Ni wa umri wangu. Umri wangu ukifika umri kama huu, kuteleza ni kuanguka tu. Hakuna tofauti. Na ndio maana waliteleza, wakaangukiana, wakakanyagana, wakafa. Mwongoza ibada alishamaliza, alishaondoka. Watu mnateketea huku, mnateketea kisa imani.
Lakini kwa nini tusifikiri kwamba kukanyaga mafuta yaliyoko kwenye plastiki ni lazima utateleza? Au mlienda shule tu bila kusoma? Lazima tuende shule na tuelimike. Na hawa watu wanaoleta vitu vya namna hiyo, serikali wachukulie hatua. Haitoshi tu kuwaomba vyeti vyao vinavyoonyesha kwamba wamesomea mambo hayo ya kiimani. Hapana, twende zaidi. Ni imani gani hiyo inayoonyesha kwamba kwa kukanyaga mafuta mtapona, wakati ni nailoni? Mtaanguka, mtakufa, mtakanyagana. Kisa imani. Imani inaponyesha, lakini imani ya namna hiyo inaua. Serikali itusaidie, iwe na kidhibiti mashirika ya kidini, iongeze screw katika kuzuia, vinginevyo makanisa yataongezeka, hayatakuwa tena chanzo cha imani, yatakuwa ni chanzo cha kufa. Tunajua imani moja ilifanyika huko Uganda, watu wakachomwa moto mpaka wakafa wote, kisa imani. Ndiyo hayo yanayokuja Tanzania. Siku ya leo ni siku ya kuombea wagonjwa. Hatutegemei tuwaombee hapa halafu wafe 80 au wafe 20. Hapana. Wagonjwa tutawabariki hospitalini. Wagonjwa tutawapa zawadi. Tumekuja kuwaombea na kuwafariji. Hatukuja kuwapa mterezo, wateleze waanguke. Hapana, tunakuja kuwapa baraka. Baraka haipatikani kwa kukanyagana. Dhehebu la namna hiyo liangaliwe kwa macho mengi na liangaliwe pia na mkono wa sheria. Hapo tutapona. Na sisi viongozi wa madhehebu tuwe tayari pia kukemea tabia ya namna hii. Ndugu zangu, nitumie tena nafasi hii kuwashukuru sana kwa kufika kuungana na sisi. Jimbo la Musoma, Jimbo Katoliki Musoma limepewa heshima hiyo na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwamba sherehe hii ambayo ni ya kiulimwengu kitaifa tunaifanya katika jimbo la Musoma, parokia ya Kowaki, parokia ya Mtakatifu Brigita, na hospitali ipo hapo pembeni. Tujifunze kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristu, mganga kweli, na tujifunze kuwa na imani kubwa kwake tunapotoa huduma hizi. Imani hauwezi ikakufilisi na wala hauwezi ukafilisika. Kwa sababu ya utajiri mkubwa wa imani, binti kaponyeshwa na mama huyu kapona baada ya kutumia utajiri wake wote. Imani kubwa tunayokuwa nayo ni utajiri mkubwa ambao haupashi kututoka. Tutumie imani, tuwapokee wagonjwa wetu tukiongozwa na imani, tuwahudumie wagonjwa wetu tukiongozwa na imani na upendo, tuwahudumie wagonjwa wetu tukiongozwa pia na tunu zetu tunazokuwa nazo kwenye familia. Tuwahudumie kwa upendo, tuwahudumie kijamii, tuwahudumie kisaikolojia, tuwahudumie pia kwa kuwapa huduma za kiserikali, za kisheria, tuwahudumie pia kwa mapendo ya dhati. Hapo tutaweza. Inuka, imani yako imekuponya. Tumsifu Yesu Kristo.